Ukija kwenye halmashauri ya mji mdogo, ukija kwenye halmashauri, ukija kwenye manispaa, halmashauri ya mji pamoja na majiji, imetaja vyanzo. Kwa hiyo ukisoma kwenye kifungu cha 9 cha sheria ya serikali za mitaa cha 9F imetaja faini kuwa ni sehemu mojawapo ya chanzo cha mapato. Kwa hiyo tunapozungumza pia tukumbuke kwamba faini ni sehemu mojawapo ya chanzo cha mapato. Hata ukisoma pia kwenye vyanzo vya mapato vya halmashauri kama hii hapa, faini ni sehemu mojawapo. Kwa nini ipo? Pale ambapo tunatekeleza majukumu yetu, mtu atekeleze sheria hii, alipe tukusanye mapato. Kama hatakuwa amefanya hivyo, maana yake huyo mtu ni mkorofi. Kwa hiyo faini ni mojawapo ya sehemu ya kuingiza vipato, na tunafanya hivi. Ukienda kwenye halmashauri kubwa kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na wapi sehemu zingine, hata kwenye halmashauri ya mji, faini pia ni sehemu mojawapo. Kwa hiyo nafikiri yale pia tuyakumbuke, mipaka yetu ya majukumu yetu na yale ambayo ni ya mkurugenzi, basi tumwachie yeye na management yake aendelee kuyatekeleza. Yale mambo ambayo ni ya kitaalamu ambaye yamekasimiwa kwake moja kwa moja, tuache afanye. Sisi madiwani tuje tumuulize kwa nini mapato yako chini, kwa nini mapato yamepanda, tunampongeza. Si sawa jamani? Tufikie mahali kuna mipaka yetu ipo.
Na kwa swala la mapato kwa ujumla, niwapongeze. Mwaka jana tulikuwa tuna bajeti ya bilioni 6.3 ya mwaka mzima, lakini mwaka huu tuna bilioni 8.2. Tunaweza tukaona kwamba tumejiona kwamba tunaweza kukusanya mapato mengi. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ya ziada kuliko mwaka jana. Mwaka jana tulisogea sogea tukusanya asilimia 113, na mpaka sasa hivi tuna asilimia 57 mpaka mwezi wa kwanza namaanisha. Mwenyekiti, bado tuna safari ndefu, yani ni kama tuko nusu. Tuna safari ndefu ambayo inahitaji juhudi, ambayo inahitaji ushirikiano na kujitoa kweli kweli. Kwa hiyo kwenye swala la mapato, ili wananchi wetu wa Hanang' wapate maendeleo, lazima tukusanye. Kwa hiyo nikuombe mwenyekiti pamoja na wajumbe wa baraza hili tushirikiane. Nia yetu ni wananchi wa Hanang' wapate maendeleo, na maendeleo hayo tutayapata kutoka kwenye mapato ambayo tunatakiwa tuyakusanye.
Katika maelekezo yote ambayo ameyatoa tutayasimamia, tutayafanyia kazi. Tunawashukuru sana kwa ushauri wenu. Viongozi mliotoka mkoani, tunawashukuru sana kwa ushauri na tunapenda sana kila mara mwe mnakuja kwenye vikao vyetu kwa ajili ya ushauri zaidi.
Mimi nikushukuru mkurugenzi, umepandisha kwa kipengele cha mnada, mapato yamepanda. Mimi nawapongeze baraza la madiwani. Huo ndio utendaji uliotukuka. Msimamie, tunasisitiza usimamizi na udhibiti wa hali ya juu uwepo. Hana vyanzo vimepotea miaka mingi, na nyie si unajua mimi ni mtumishi wa Hanang', sinajua vyanzo vinapotelea wapi, vimepotea vingi. Hebu tuvidhibiti.
Mkurugenzi, mimi nikupongeze kwa mfumo ulioanzisha ili kwamba kila shilingi inayokusanywa kwa mwananchi iwe accounted for, hesabu yake irudi kwa wananchi.
Nionyeshe tu furaha zangu kuona wananchi wengi wamehudhuria kwenye mkutano huu, naomba tuwapigie makofi. Lakini naomba waliofika leo waweze kuhamasisha wenzao ili mkutano unaofuata tujae zaidi, tuweze kuendelea kusikiliza namna ambavyo halmashauri yetu inajiendesha kwa maendeleo ya wananchi kwa ujumla. Lakini niwapongeze pia waheshimiwa madiwani kwa kutoa hoja mbalimbali za kujenga, za kushauri. Niwashukuru wataalamu kwa utulivu, lakini pia kutoa ufafanuzi wa kitaalamu pale ambapo palihitajika. Niwashukuru ndugu zangu kutoka mkoani, mwakilishi wa katibu tawala wa mkoa pamoja na ujumbe wake wote. Ushauri mlioutoa tumeupokea, tumeuzingatia na tutaufanyia kazi.
Niendelee kuwasihi viongozi wenzangu, tuendelee kuheshimiana, tuendelee kutambua kila nafasi ya kila mmoja wetu, tuendelee kutumia lugha rafiki ya kiuongozi tunapokuwa na vikao muhimu kama hivi na mara pengine popote.